Na wakazi katika kisiwa cha Amu kaunti ya Lamu wanahofia kwamba huenda marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku ikasababisha visa vya wizi kushuhudiwa, ikizingatiwa kwamba barabara za kisiwa hicho ni vichochoro vinavyokithiri giza wakati wa usiku. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatupasha mengi kutoka eneo hilo.
Inapofika dakika za lala salama kabla ya muda wa amri ya kutotoka nje kufika, wakaazi kisiwani Amu huharakisha kurejea manyumbani mwao ili wasipatikane na mkono wa sheria barabarani. Nyakati za marufuku kisiwani hapa, vibaraza vya kubarizi husalia mahame, punda sawa na abiria wanaosafiri maeneo ya visiwani ndio unaokutana nao fuoni. Lakini kwa wingi hapa, hofu yao kuu sasa ikiwa ni uhalifu. Barabara za kisiwa hicho ni vichochoro na ni vigumu kwa maafisa usalama kuvifikia.
Mimi nafurahika sana na curfew, itasababisha ugonjwa huu kutosambazana, lakini nasikitika kwamba hawa maaskari walioletwa hapa Lamu, maskini hawajui Lamu vizuri. Watatembea hii main road ya pwani, pengine na barabara kubwa Harambee Road, lakini vitotoroni hawajui maskini, na hawatoweza kutembea vitotoroni. Itakuwa hivyo, inawapa nafasi wale vijana ambao watinda kwa mapanga kila siku watumalize kabisa.
Tunaomba wa security waingie sana vichochoroni, wasikae barabarani, wasije wakazunguka mikunguni huku na watu wakaibiwa huko vichochoroni. Tunaomba security izunguke sana ili watu wasipate hasara kwa hii curfew ambayo imeanza.
Na Lamu ni sehemu ya
Ali Buno ni mmiliki wa hoteli, amesema vijana wengi hawana ajira na kwamba huenda wakatumia fursa ya giza kutenda maovu.
na pia ikumbukwe kuna watoto wengi sana ambao wao hawana makazi huku wakizunguka wana kazi. Kipindi kama hiki cha hii curfew, na Lamu ni sehemu ya vitotoro, ni sehemu ya visito vingi, itazidi kuumiza, itazidi mabaya yatafanyika mingi sana sana sana. Tungependa pia serikali baada ya kulinda watu waingie ndani na pia ilinde mali yetu.
Japo wasiwasi huu umeelezewa na wakazi hapa, maafisa usalama wamesema wanajizatiti kuhakikisha usalama kwa wote wakati huu mgumu. Licha ya amri ya kutotoka nje kuendelea kutekelezwa katika kaunti ya Lamu, ila wakaazi wametoa wito kwa serikali kuongeza juhudi za kutosha ili kuimarisha usalama wao sawa na mali yao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, jina langu ni Rahma Rashid.